Karibuni katika kampuni yetu ya Zanop tunaozalisha majani ya chai pamoja na viungo mbalimbali na bidhaa za matunda yaliyosindikwa. Leo tulicho nacho hapa, tunazo masala za pilau, masala za samaki, za biriani, tunazo masala za nyama na masala nyingi za kuku. Mchanganyiko wa viungo huu unakupatia ladha maalum kwa ajili ya chakula chako unachotaka kupika. Karibuni sana. Tunazo package za chupa, tunazo na package za boxes. Zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja. Aidha, tuna majani ya chai maalum tunaita ni chai mbadala, ambayo chai hii haitumii majani ya chai yale ya kawaida. Ni chai iliyochanganywa tu kwa viungo maalum vilivyochaguliwa kwa fomula maalum. Viungo hivi ni mchaichai, maganda ya machungwa, mdalasini, makonyo ya karafuu, hiliki, tangawizi, zatari na pilipili manga. Vitu hivi vyote vinachanganywa katika kiwango maalum na vinakupa chai ambayo ina ladha ya aina yake, ina harufu ya aina yake, na baadaye ni tiba kubwa sana mwilini. Inasaidia mambo mengi mno mwilini. Chai unaweza ukaipika kwa maziwa au unaweza ukaipika bila maziwa, ukatumia sukari au bila sukari. Miongoni mwa faida yake ni kwamba kwanza, unapokunywa baada ya muda mchache inabadilisha hali ya uchovu wa mwili. Then ukiendelea kunywa continuous inakuwa inabadilisha matatizo ya macho. Wale tunaotumia miwani ambayo ni kwa ajili ya kuona mbali au kuona karibu, hilo tatizo linaondoka. Ama inaondosha ile tabia ya kileo ndani ya kichwa kwamba hujanywa chai tayari wewe hujisikii vizuri, ama unaumwa na kichwa au unakuwa mzembe mzembe. Hiyo tabia inaondoka. Hii chai ukanywa au usinywe kwako wewe ni sawa tu. Baada ushatumia kwa muda kidogo, inafuta mwili, inasafisha damu kwa kiasi kikubwa, inapambana na cholesterol kiasi cha kwamba hata ukinywa usiku kwa siku ya mwanzo tu, asubuhi ukiamka mwili unausikia uko tofauti. Inasaidia sana katika matatizo ya high blood pressure, inashusha pressure ya kupanda. Wenye pressure ya kushuka hatuwashauri kutumia concentrate kubwa, inawatumia tu concentrate ndogo, isiwe kubwa. Lakini kwa pressure ya kupanda hawa watu watumie wanavyotaka. Na inatumika chai hii kwa njia mbili, inatumika kama chai, inatumika kama dawa. Ukitaka kuitumia kama chai, unatumia kijiko kidogo cha chai kwa vikombe 6 mpaka 8. Pika kwa namna unavyotaka, chemsha maji, weka kwenye kichujio au ichemshie. Ama kwa maziwa ni vyema kuichemshia zaidi kuliko kupitisha maziwa. Aidha, chai hii inasaidia tena mengine, wagonjwa wa sukari, inawapunguzia tabu ya kiu kila wakati na inawasaidia na mambo mengi mwilini. Inapambana na tumbo, maumivu ya tumbo, inywe kwa concentration kubwa. Na wale akina mama wanaopata ile menstruation pain au maumivu ya tumbo kabla ya siku zao, nayo wanywe kwa concentration kubwa, inawasaidia kiasi kikubwa mno. Mafua ndani na homa za kila aina, uchovu wa kichwa na kila kitu unachoona, kwa kuwa na chai hii kwanza ifanye nzito, utakuwa umepata first aid, kikohozi na vitu vingine. Asili yake hatukutengeneza sisi kama ni dawa, hapana. Sisi chai hii hatujatengeneza ni dawa wala hatuwezi kuita dawa. Sisi tunatoa hizi faida kwa sababu ya walioitumia ndio wametuambia imewasaidia hivyo. Sio sisi kwamba tumetengeneza dawa inayopambana na vitu hivi tulivyozungumza, hapana. Hayo ni matokeo na faida walizozipata watu waliotumia, kwa sababu hatujaanza kuzalisha leo, ina zaidi ya miaka 10. Kwa hivyo karibuni sana katika hivi vitu. Chai ina ujazo wa shilingi 100 mkanda kama huu. Humu mna mikanda inakuwa kama huu hapa, mikanda 12. Kwa jumla tunauza shilingi 1000 rejareja, kila kipaketi kinauzwa shilingi 100. Ama kuna michai za paketi kama hizi ambazo moja moja inauzwa shilingi 1000, gramu 50. Ziko chai kama hizi ambayo ni gramu 250 inauzwa shilingi 5000. Iko na saizi hii ni gramu 500 inauzwa 10,000. Aidha tumetoa tea bag hizi, chai za vifuko zile ambazo unatia kwenye kikombe, inakuwa vifuko 50, inakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hivyo karibuni sana katika kitu ambacho ni ugunduzi lakini ulioleta faida kubwa, ni mapinduzi ya kinywaji cha asubuhi. Hamna matatizo ya caffeine.
Wala nicotine wala haina kileo cha aina yeyote ile. Ukinywa ni ladha nzuri, harufu nzuri na matokeo mazuri. Kampuni yangu inaitwa ni Zanzibar Organic Processors. Makao yetu tuko katika makazi ya viwanda vidogo vidogo Amani Industrial Area Block 15, tuko katika banda namba 15 Unguja, Zanzibar. Simu nambari yangu mimi ni Zantel ya zamani 0777 49 75 15. Nambari hii natumia na WhatsApp pia. Aidha kuna namba ya Tigo ni 0718 92 32 62. Email yetu ni zanop@yahoo.com. Kwenye website tunamalizia kutengeneza website yetu, karibuni tutapatikana kwenye website. Karibuni sana. Aidha tunakuwa pia tunasindika matunda. Kwa sasa tumeanza kutoa concentration au squashes za matunda tofauti. Kwa sasa tunayo squashes ya passion, squashes ya limau na squashes ya ndimu. Hivi vitu navyo vinapatikana, na tarehe hapa tunapozungumza tuko katika mabanda ya Sabasaba. Banda hili lililokuwa linaitwa ni Kilimanjaro. Kilimanjaro ni banda ambalo limeambatana na banda la benki ya NBC. Mlango wa benki wa NBC, kama unaingia mlango mkubwa unauona, baadaye kushotoni kwako ni mlango wa hili banda la Kilimanjaro. Ukiingia tu mstari wa kwanza utakutia banda limeandikwa Taha, meza ya mwisho utatukutia sisi tupo. Karibuni sana, asanteni sana.